Na kule mbinguni wanafurahia, amevaa vizuri. Lakini watu wa sheria, chafua kabisa. Huyu ni simama dede. Simama dede. Simshambulie. Alikotoka ni wapi? Unamfahamu wewe? Labda alikuwa anatamani atembee uchi. Sasa angalau hata hapa anavaa hapa. Yeye anaona amejistiri kweli. Alafu wewe ndio unashangaa. Nini? Kwani nini? Kwani nini? Yuko vizuri kabisa. Ila wewe unashangaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akikuwa unakuta anajua kuvaa sasa. Anajua kuvaa. Kuna dhana nyingi sana zinatembea leo hii kwamba wokovu sio mavazi. Lakini hapana, sio kweli. Wokovu sio mavazi kweli, lakini ni pamoja na mavazi kwa sehemu. Kwa sababu gani? Hatujaona mbinguni mtu kaja, unakuta anasema nimekutana na malaika, kavaa kanguo kapiga kimini. Sio malaika pepo. Kutana na malaika wa wapi jamani? Ni lazima utaambiwa malaika uliyekutana naye kavaa kwa kujistiri. Amen. Kujistiri, kuvaa kwa heshima, sio kwa sababu yoyote, ni kujilinda tu. Na hapo huwa mimi nasema watu tusihukumu. Ni kweli, kwa picha nyingine usihukumu mtu kwa mavazi yake, hujui level aliyopo, lakini wengine ni maumbile yao. Na wewe ukiwa na maumbile makubwa kama makalio makubwa, basi jaribu pia kutafuta kustiri makalio yako makubwa. Amen. Maana kuna watu wana makalio makubwa. Sasa kila nguo akivaa inaonekana hajawa mstaarabu. Sio, ni vile alivyo. Amen. Na mtu wa Mungu nasema haleluya, Bwana ameumba wanene na wembamba. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mtu anamtukuza Mungu kwa vile ambavyo ameona Mungu, amewaona wembamba na amewaona wanene. Amina, amina. So si hukumu sana. Na wewe ambao unajijua kabisa uko vipi, umejaliwa na neema ya Bwana, basi jitahidi kuvaa. Na sio tu wanawake, hata wanaume. Unakuta mwanaume pia naye, yani namna yake alivyovaa anatakiwa jistiri kidogo, kwa sababu na wanawake nao hujaribiwa kwa namna zao. Haleluya. Ila mimi huwa nilivuka kiwango hicho cha kujaribiwa hivi. Mi level hiyo sijisifu mbele za Bwana, lakini ninasema tu mahali ambapo Bwana amenitendea ni hapo. Mimi sijawahi jaribiwa kwa hivi nilivyookoka, eti kujaribiwa kwa sababu mtu amevaaje. Ina maana ningeacha kwenda Dar, ningeacha kwenda ufukweni, na ningeacha kwenda. Kuna wakati fulani wanandoa tunawaza twende hata Matema. Siwezi kuacha kwenda Matema eti kule nitakuta kuna watu wanaoga, eti watanijaribu. Sasa wewe unajaribiwa kirahisi mpendwa, yaani ukiona tu na shida na wewe. Hii tunakuvaa tunawaonea huruma wale wasio okoka. Unakuta hata jitu limeokoka, hawana tujaribu, shindwa wewe. Ushajaribiwa. Hata mtu mwenye kujaribiwa, hata mwanamke angevaa junia angejaribiwa tu. Kwani wanaobakwa wote wanawake wanafikiri wako wanavutia? Hata vichaa wanazaa. Wanaume wana tamaa mbaya wasiookoka. Na ndio maana nasema wanaozini hawana nini? Akili. Ukiona mzinzi yoyote, ukienda kumpima maabara, ana kichaa. Mkamate kwa nguvu, badala ya kumpeleka jela, mpeleke Mirembe, peleke kwenye wodi ya vichaa. Kwa nini wazinzi hawana akili? Kwa sababu unauza utu wako na mtu mwingine, unaambatanisha mwili wako na mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, yaani mtu anapokuwa amezaliwa upya, jambo la kwanza ni Mungu mwenyewe Anayeleta hali ya kuzaliwa upya kwa mtu anapomwamini Yesu Kristo. Mungu mwenyewe mtu anapomwamini Yesu Kristo. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Jambo la tatu ni neno la Mungu linatushape. Muda wetu hautoshi, lakini unaweza pengine ukaandika tu hivi vifungu. Yohana 15:3. Hapo pa pointi ya tatu, neno la Mungu ni njia ya kutuzaa. Kifungu cha kwanza hicho Yakobo 1:18, kwamba kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake. Lakini Yohana 15:3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Asante. Lakini kifungu kingine unaweza ukaandika hapo Petro wa kwanza 1:23, ambacho kinasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Petro wa kwanza 1:23. Na hapo ukienda hata mstari wa 24, 20 ngapi, inaongelea juu ya mbegu isiyoharibika. Ukizaliwa kwa neno la Mungu ni mbegu ambayo haiharibiki. Ukiwa na mtoto mfundishe aweke neno la Mungu ndani, hiyo mbegu haiharibiki. Hata atakapokuwa atafanya fanya sarakasi zake, lakini ile mbegu itamfuatilia, lazima itachipua tena ndani yake. Bwana atusaidie sana.